Kuna dalili kadhaa ambazo mwanamke anaweza akaziona na akahisi kwamba hapa kuna changamoto, na hiyo basi inabidi aende kwa mtaalamu wa afya ili aweze akafanyia uchunguzi na baadaye apate mwafaka wa afya yake. Kwanza ukiona kuna uvimbe wowote ule kwenye ziwa lako ambao sio wa kawaida, kwa sababu nafikiri hata nyinyi kina dada ukijishika kwenye maziwa yako unajua kwamba hapo kuna kitu ambacho hakiko sawa. Unaweza kuona kuna ugumu fulani umekaa aidha upande wowote ule wa ziwa, basi ujue kwamba hiki sio kitu cha kawaida. Kwa hivyo hapo haraka sana itabidi uende kwa mtaalamu wa afya ili aweze kufanya uchunguzi, na ukija pale hospitalini kwetu, hospitali ya mkoa wa Manyara, utatukuta sisi wataalamu tuko pale na tutakufanyia uchunguzi na hatimaye utajua ni nini ambacho kinakusumbua. Lakini pamoja na uvimbe huu kuwepo, unaweza ukaona ngozi ya ule uvimbe imebadilika. Inaweza ikabadilika ikawa nyekundu au ikawa nyekundu na pia ikawa na rangi kama ya ikawa na seme structure kama ya ganda la chungwa, inakuwa na vidimpo dimpo vidogo vidogo, vishimo shimo vidogo vidogo. Ukiangalia chuchu za mwanamke zinakaa katika level moja, lakini kidogo kidogo unaweza kukuta ziwa la kushoto kidogo ni kubwa, lakini sio significant, maanisha kwamba haina, yani ukubwa wake ni kubwa, lakini liko la kawaida kidogo, lakini sababu hasa haijulikani nini, lakini hiyo sio kwamba ni uvimbe ndani. Lakini sasa ukiangalia chuchu zinatakiwa ukichora angalau mstari unakuwa umenyooka, lakini chuchu ya inayoashiria kwamba ni saratani unakuta kwamba imeingia ndani, inaitwa nipple retraction kwa kitaalamu. Kwa hivyo ile chuchu inapokuwa inaingia ndani tofauti na ile nyingine ambayo inatoka nje, hiyo nayo ukiona dalili kama hiyo ujue kuna changamoto. Unavyoshika chuchu lako, chuchu yako ukaona kwamba ile chuchu ukiminya lile ziwa, chuchu inakuwa inatoa maji maji, inaweza ikatoa maji maji yenye rangi ya njano, inaweza ikatoa damu, inaweza ikatoa maji maji ambayo kama maziwa maziwa. Hiyo nayo sio dalili nzuri, lazima uwahi kwenda kufanyiwa uchunguzi. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo ni dalili ambazo ni muhimu sana kuzifahamu, kwa sababu ukiwahi mapema saratani ya maziwa inatibika, lakini ukichelewa matibabu yake yanakuwa ni changamoto.